Mimi naitwa Damas Philip. Kwa siku hii ya leo nimemwakilisha makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 4 kwa wanataaluma ili ambayo na lengo la kuwajengea uwezo. Na mafunzo haya yameandaliwa kwa sababu tunatambua kwamba kumekuwa na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo imekuwa ni muhimu wafanyakazi wetu waweze kupata mafunzo ili waweze kujua teknolojia zilizopo sasa hivi ambazo pengine siku za nyuma hazikuwepo na kuweza kuzitumia kwenye kazi zao mbalimbali ikiwepo kufundisha darasani. Na washiriki, kama jambo la msingi zaidi ni kuzingatia mafunzo. Mafunzo ni ya siku 4, kwa hiyo nimewasihi washiriki kwa ukamilifu siku zote 4 na muda wote, wajizuie kidogo kutoka toka wakati wa mafunzo na wawe makini wa kuwasikiliza na kufuatilia wawezeshaji ambao tuna wawezeshaji kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wawezeshaji kutoka ndani ya chuo, vyuo majirani kama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna wengine wametoka mbali mpaka mataifa ya mbali kama kutoka kule Ghana. Kwa hiyo haya ni mafunzo muhimu na kuna wawezeshaji mahiri. Kwa hiyo kitu ambacho nimewasihi wafanyakazi wenzangu ni kuhakikisha kwamba wanakuwa makini siku zote 4 za mafunzo haya. Ukiangalia mpango mkakati wa chuo chetu wa 2022 2026, kati ya malengo yetu ni kuhakikisha tunaboresha wahitimu wanaotoka katika chuo chetu. Sasa ili kuhakikisha kwamba tunaboresha wahitimu wanaotoka katika chuo chetu, ni lazima tuboreshe namna tunavyowatengeneza. Na watengenezaji ndio hawa ambao tumewaita leo kwenye mafunzo ili kuwapa mbinu za kuwezesha kutoa mafunzo kwa namna ambayo ni bora zaidi, na hatimaye tupate wahitimu ambao watakuwa na ubora unaohitajika na soko la kazi.
Naitwa Profesa Rwegasira Gratien, ni mkurugenzi wa kitengo cha udhibiti ubora cha Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Hapa leo tuko kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wahadhiri na zamu hii tumejikita zaidi kwa wahadhiri waandamizi. Mafunzo tunayoyafanya hapa yatakuwa ya siku 4 na nia kubwa ni kuwajengea uwezo. Tunajua wahadhiri waandamizi na watu ambao tayari wanajua wanachokifanya, lakini yako mambo mengine mapya ambayo yako kiteknolojia au yako ambayo yaliyotokana na mabadiliko ya sera, kiasi kwamba labda unakuta kwamba kuna kuongezeka kwa wanafunzi madarasani, kwa lazima hawa wahadhiri waandamizi wajue jinsi ya kushughulikia swala hilo, wanafunzi wakiwa wengi anafanyaje? Maana unajua wengine walianza kazi wakati wanafunzi darasani wanakuwa wachache, sasa hivi wanakuwa wengi. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaingia katika mtafaruku wa kimawazo na jinsi gani ya kuweza kushughulikia swala hilo. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti ubora, mojawapo ya shughuli yetu ni kuwajengea uwezo wanataaluma na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo leo tuko kwa wanataaluma ambao tunawajengea uwezo jinsi ya kushughulikia madarasa makubwa, lakini pia tutawafundisha habari za nidhamu za kiofisi. Tutakuwa na uwezeshaji toka Secretariat ya Maadili ya Utumishi wa Umma. Tutafundisha mabadiliko ya sheria na taratibu mbalimbali za mitihani katika level ya shahada na shahada za uzamili na uzamivu. Kwa vyote hivi inabidi tuwafundishe ili wafahamu kabisa wanaposimamia wanafunzi lazima wafahamu mabadiliko ya taratibu mbalimbali za kusimamia wanafunzi.
Rasmi kwa kutufungulia mkutano wetu wa mafunzo wa kuwajengea uwezo walimu kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na pia nawashukuru sana waandaaji wa mafunzo haya, lakini pia nawashukuru mgeni wetu ambaye ametoka Zimbabwe kuungana na sisi kwa ajili ya kutujengea uwezo katika mbinu mbalimbali na masuala ya ubora katika kuandaa mitaala. Na pia ninawashukuru wanawasha kwa sababu bila nyie kuweza kuhudhuria tusingeweza kuwa na washa kama hii. Lakini pia naishukuru chuo kwa sababu kimeweza kutenga pesa kwa ajili ya kuwezesha washa hii ya mafunzo kwa walimu wa chuo. Kwa hiyo ni mgeni rasmi umetuelekeza yale ya kufanya na ambayo chuo kimedhamiria kuyafanya, lakini pia umetuelekeza yale ambayo ni ya msingi ya kuzingatia kupitia mafunzo haya. Tunakushukuru sana.
Kipekee umesisitiza swala la utayari wa chuo katika kuwezesha, kwa maana ya kuweka resources, kuweka pesa iwepo pamoja na watendaji kuwezesha shughuli kama hizi kufanyika. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hilo, kwa sababu bila uwezeshaji training kama hizi ni ngumu sana kuweza kuzifanya. Lakini pia umesisitiza swala la kujenga maarifa, kujenga uwezo unaoendana na teknolojia ya sasa hivi. Ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba lazima tuhakikishe kwamba walimu pamoja na watendaji wote ambao wako chuoni kuwajengea uwezo kwa namna mbalimbali katika kuwezesha kutambua njia bora na za kisasa za kuwezesha ufundishaji katika ufundishaji. Kwa hiyo umesisitiza swala la ubora katika ufundishaji, lakini pia katika swala la kutengeneza mitaala mizuri ambayo inaendana na mahitajio ya sasa. Na tuna imani kabisa kupitia mafunzo haya ya siku nne, kupitia wakufunzi watakao kuwa wanafundisha, tuna imani kabisa kwamba wale wote ambao wamehudhuria kwenye warsha hii wataweza kupata nafasi ya kuweza kujifunza na kupata uelewa mkubwa, na pia baada ya hii training kuweza kujiongezea maarifa zaidi, kwa sababu tuna imani kabisa kwamba ukipata maarifa haya kwa kuanzia unaweza kujiongezea zaidi, lakini sio kuishia kwako peke yako. Tuna imani kabisa kwamba elimu itakayopatikana kupitia mafunzo haya inaweza ikatumika pia kwa kuwafahamisha na wengine, kuwajengea uwezo watu wengine, ili sasa wote kwa pamoja kama chuo tuweze kwenda mbele zaidi kwa kasi inayotakiwa. Tunatambua mabadiliko makubwa katika teknolojia katika ufundishaji, na hili umelisisitiza katika hotuba yako nzuri kabisa, na ni lengo, ni moja ya lengo kupitia mafunzo haya kuhakikisha kwamba tunapata sasa tools mbalimbali za kutuwezesha kuweza kufanya vizuri katika kufundisha. Kwa hiyo tuna imani kabisa kupitia training hii walimu wetu watakuwa wamejengewa uwezo, na sisi wote ambao tutashiriki kwenye swala hili la mafunzo tutaweza kuwa tumejenga uwezo ambao utatusaidia katika kufikia yale malengo ambayo tunayatekeleza kama chuo. Hasa hasa ukiangalia kwamba kwenye corporate strategic plan ya chuo na malengo yetu ya msingi madhubuti ambayo tunayatekeleza, na hii ni sehemu ya lengo kubwa ambalo lipo la kuboresha ufundishaji, lakini pia ukiangalia malengo mbalimbali ambayo yanaainishwa yote yakiwa yanahusishwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo nakushukuru sana mgeni rasmi, na kwa kweli tuna imani kabisa kupitia mafunzo haya tutakuwa tumepata maarifa mengi zaidi na uboreshaji katika ufundishaji.